Mtoto wa mwezi mmoja ameuawa kwa kunyongwa na kubanwa pumzi zake mpaka kufa. Hii habari tulikuletea. Sasa leo kuna mwendelezo ambapo daktari ameeleza mtoto wa mwezi mmoja alivyouawa. Habari yenyewe ipo hivi. Shahidi wa pili wa upande wa jamhuri katika kesi ya mauaji ya kukusudia ya mtoto mchanga mwenye umri wa mwezi mmoja inayomkabili Shemas Juma ameeleza namna mtoto huyo Anna Shemasi alivyouawa kwa kunyongwa au kubanwa pumzi mpaka kufa. Kesi hiyo ya jinai namba 53 ya mwaka 2022 dhidi ya Shemas Anold Juma ambaye ni baba wa mtoto huyo imeanza kusikilizwa jana Aprili 15, 2023 na itaendelea leo katika Mahakama Kuu ya Tanzania Kanda ya Geita mbele ya Jaji Mfawidhi wa mahakama hiyo Kelvi Mhina. Shemasi anadaiwa kumuua kwa makusudi mtoto huyo Oktoba 19, 2021 huko Masumbwe wilayani Mbogwe mkoani Geita kinyume na kifungu nambari 196 na 197 cha Kanuni ya Adhabu sura ya 16 kama ilivyofanyiwa marekebisho mwaka 2022. Katika ushahidi wake shahidi huyo wa pili Casmiry Lubango ambaye ni daktari katika kituo cha afya Masumbwe aliyeufanyia uchunguzi mwili wa marehemu ameieleza mahakama kuwa mtoto huyo alikufa kwa kukosa hewa kunakotokana na kunyongwa na kubanwa pumzi mpaka kufa. Yapi maoni yako katika haya? Tuandikie moja kwa moja kupitia hapa. Hii ni VOT Media. Usisahau kusubscribe, kulike na kutufollow ili wa kwanza kupata kila habari pale ambapo tunakuwekea mtandaoni. Ahlan wa sahlan. Asante kwa sasa.